Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi muballighi raji fawqa ma'muli wa mu'ti saili ziyadatan ala mas'uli. Ahmaduhu ala naili lhuda wa husuli wa uqirru biwahdaniyatihi iqrara arifin bidalili wa usuli. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin abdihi wa rasulih wa ala sahibihi Abi Bakr almulazimi lahu fi tarhalihi wa hululihi wa ala Umara hamil islami bi'azmin la yukhafu min fululihi wa ala Uthman as-sabiri ala al-bala'i hina nuzulihi wa ala Ali ibn Abi Bakr alladhi wa ala Ali ibn Abi Talib alladhi arhaba al-a'da'a bishaja'atihi qabla nusulihi wa ala jami'i alihi wa ashabihi alladhina hazu qasaba as-sabqi fi furu'i ad-din wa usulihi ma taraddada an-nasimu baina janubihi wa shimalihi wa gharbihi wa qubulihi. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu wa iyyakum minan nar. Ikhwani fillah, hadha majlisu tafsiri surati al-Fatiha akhadhnahu linata'allama mimma fihi min at-tawjihat wa durusin mufida jidda, bal wa inna fi durusihi lamina al-masail al-ibadat kama sayatadhihu fi hadha ad-dars al-yawm. Ndugu zangu watukufu Waislamu, awalan twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia tusichoke kuwatakia radhi masahaba za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuombea umma huu, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umma ambao umejaa fitna nyingi, umma ambao umejaa maradhi mengi, min amradhi alqulub, umma ambao leo tunapouangalia ulum zimejaa kiasi kwamba hakuna masala unayoyazungumza ila utapata yanao wayafahamu yao zaidi, kunao wanaoyafahamu zaidi.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote ambao tumeipata Ramadhani ya mwaka huu na familia zetu, watoto wetu, Mwenyezi Mungu atupe uzima na uhai na uweza wa kuweza kukamilisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika darsa yetu ya kuitafsiri Suratul Fatiha, leo tuko katika aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. La na'budu illa anta mutadhallilina laka wahdaka la sharika laka wala nasta'inu illa bika wahdaka la sharika laka. Iyyaka na'budu, wewe tu Mwenyezi Mungu, bila ya kuwepo mwingine, wewe tu naabudu, sisi twakuabudu. Iyyaka na'budu, wewe tu Mwenyezi Mungu twakuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na wewe tu Mwenyezi Mungu bila ya kumuhusisha yoyote twakutaka msaada. La sharika laka wahdaka, hakuna jinsi ya mshirika anayeshirikiana na wewe katika kazi zako wewe Mwenyezi Mungu. Wahdaka, uko peke yako. La yumkinu wujudu ahadin yusharikuka fi malakuti samawati wal ardh, haiwezekani kupatikanwa yoyote anayeshirikiana na wewe katika ufalume wa mbingu saba na ardhi saba. Iyyaka na'budu, wewe tu twakuabudu na wewe tu twakutaka msaada. Nasta'in ni fi'lu mudhari ambayo asluhu nasta'un, istathqalu al-kasra, wameifanyia uzito kasiri ala alwaw, kwenye wau, wanakaluha ila alaini, wakaigurisha kwenye aini, fanqalabatil wawu yaan linkisari ma qablaha, ndiyo ikaweza kusomeka nasta'in, twakutaka msaada. Turudi katika tafsir ambazo tunapozitoa mategemezi yetu huwa ni wanawazuoni. Mara nyingi tafsiri ambazo twazitoa twapenda kuwanukuu wanawazuoni. Qala Abu Jaafar fi tafsiri Tabari, asema Abu Jaafar katika tafsiri ya Tabari, iyyaka na'budu laka Allahumma nakhsha'u wa nudhil wa nasta'inu iqraran laka ya rabbana birrububiyyati la ghayrak. Wewe tu Mwenyezi Mungu twakunyenyekea na twadhalilika kwako wewe, twajivunja vunja kwako wewe na tukikutaka msaada. Hilo ni kwa kukiri kwamba wewe Mola wetu hakuna jinsi ya ambaye anashirikiana na wewe. Kama hadathana Abu Kurayb, Kama alivyotuzungumzia Abu Kurayb, qal, asema hadathana Uthman ibn Sa'id, ametuzungumzia na kutusimulia Uthman ibn Sa'id, qal, asema hadathana Bishru ibn Umara, ametuzungumzia Sa'id ibn Umara, qal, asema hadathana Abu Rawqi an Dhahhaki, ametuzungumzia Abu Rawq an Dhahhaki, akimpokea Ad-Dhahhak an Abdullah ibn Abbas, kumpokea Abdullah kijana cha Abbas, qal, asema qala Jibrilu li Muhammadin, Jibril amwambia Bwana Mtume Muhammad, qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, iyyaka na'budu, wewe tu twakuabudu. Maana yake iyyaka nuwahidu, wewe tu twakupwekesha, twajalia kwamba ni wewe mmoja. Iyyaka nuwahidu wanakhafu, na wewe tu ndiye tunaye kuogopa. Wanarju ya rabbana, na twakutarajia wewe ewe Mola wetu, la ghairaka, hakuna mwingineo asiyekuwa wewe. Wa min hadha alisnadi aidha, na kutokana na hii isnadi tena tuliyoitaja, wameyapokea ama wameyasimulia maneno haya tena katika kuitafsiri kipande cha pili, wa iyyaka nasta'in an Abdullah ibn Abbas. Wa iyyaka nasta'in ay wa iyyaka nasta'inu ala ta'atika, wewe tu bila ya kumuhusisha yoyote, wewe tu Mwenyezi Mungu, nasta'inu, twakutaka msaada utusaidie, ala taatika, juu ya kukutii wewe, wa ala umurina kulliha, na utusaidie katika mambo yetu yote. Wanazuoni wasema, na ndio uhakika wa mambo, bila ya kupata kusaidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hautaweza wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sharti Mwenyezi Mungu akutilie taufiki, auwezeshe moyo wako uweze kukubali ibada yake. Mwenyezi Mungu mpaka akusaidie wewe, moyo wako aupe hidaya, aupe uongofu, aupe mapenzi ya kuipenda ibada, akusaidie na vigingi vyote na vikwazo vyote vinavyokuepusha katika ibada, akusaidie kukutoa katika mitihani yote inayokuepusha katika ibada, akusaidie katika vinavyokushughulisha kukuweka mbali na ibada. Ndiyo maana ikawa Muislamu mara tano amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka, wewe tu, wewe Mwenyezi Mungu, naabudu, twakuabudu, lakini bila ya msaada unaotoka kwako hatuwezi kukuabudu. Wa iyyaka nasta'in, wewe tu twakutaka msaada. Walibadatu inda jamii al-arab, ibada katika wengi wa Arabu, asluha adhulla, asili ya ibada ni kudhalilika.
Kumdhalilikia Muumba Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo asili ya ibada. Wa annaha tusamma at-tariqa almudhallala, ni njia iliyodhalilishwa. Mwenye kuifata njia ya ibada ni sharti awe ni mnyonge kwa Mola wake, asiwe ni jabari, asiwe na kibri mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni njia ambayo kwamba at-tariqa almudhallala alladhi qad wati'athu al-aqdam, njia ambayo nyayo zimeshaikanyaga ile njia na kufuata. Ikiwa nyayo zako hazijaikanyaga ile njia ya ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa ni ngumu wewe kuifuata na kuifanya na kuitekeleza ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni njia mpaka Mwenyezi Mungu akuafikie nyayo zako kuikanyaga katika ile, kukanyaga katika ile njia. Na ndiyo maana ya nasta'in, twakutaka msaada, utusaidie. Hiyo njia sisi hatuioni, imekuwa nzito kuifikia, tusaidie, tuingize katika njia hiyo, na sisi tuweze kuikanyaga na mwisho tuweze kuifuata na kutekeleza ibada ambazo umezifaradhia wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa min dhalika summiya al-abdu abdan, na kutokamana na neno hilo la ibada kwamba mtu ni lazima anyongeke, awe mnyonge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo yule mja anayemwabudu akaitwa abdan, kwamba yeye siku zote awe ni mtu mnyonge mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lidhillatihi limaulahu, ili ni kwa sababu ya unyonge wake mbele ya Mola wake. Wa misdaqu dhalika, na ukweli wa hilo, kad samma Allahu rasulahu biabdihi, Mwenyezi Mungu alishamuita mtumi wake kwa jina hilo la abdi, haithu qala, wakati Mwenyezi Mungu aliposema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Sifa njema zote zamthubutikia Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ameteremsha kitabu kwa mja wake. Anzala ala abdihi alkitab, ameteremsha kwa mja wake kitabu, ambaye abdihi hapa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika aya nyingine, wa annahu lamma qama abdullah, wa annahu, kwamba amri wa shani lamma qama abdullah yad'uhu, aliposimama mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yad'uhu, yamuomba yeye. Aya iko katika Suratul Jinn na katika Suratul Isra utamwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhalika akimtaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bismil abdi, kwa jina la abdi. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Utakatifu, utukufu ni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye amempeleka mja wake ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lailan, usiku. Katika tafsiri ya wanawazuoni, lailan, baadhi ya usiku, sio usiku wote, yani kitu kidogo, sehemu chache ya usiku ndiyo iliyofanyika kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kumchukua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumfikisha Masjidil Haram, na akamfikisha katika Al-Masjid Al-Aqsa, na mpaka kwenda katika kupanda katika wingu wa saba, na yote yaliyokuwa yakisimuliwa katika Mi'raj. Hii ndiyo maana ya abdi. Kwa hiyo ikiwa wewe ni abdi, jina hilo umepewa kwamba ni abdi, ni sharti ya kuabudu. Umepewa ni abdi kwa lengo la kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waqad haka Fakhruddin fi tafsirihi, ametoa hikaya Fakhruddin katika tafsiri yake, anna maqama al-ubudiyya, kwamba masimamo ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala ashrafu min maqami risala, ni masimamo matukufu zaidi kuliko hata yale masimamo ya yeye kutumwa. Likauni liibadati, kwa sababu ya kuwa ile ibada tasduru min alkhalqi ila alhaq, yapatikaniwa kutoka kwa mja kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo jambo ambalo ni wajibu kwa mja. Wa risala, na risala min alhaqi ila alkhalq, risala yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imfikie kiumbe, lakini ulazima wa yeye Mwenyezi Mungu kulifanya hilo hamna, ila ulazima wa wewe kumwabudu yeye uko. Kwa hiyo risala yako wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa zaidi. Walidhalika kana alibadatu an ya'budu Allah, kwa sababu hiyo ikawa ibada ni mtu amwabudu Mwenyezi Mungu lidhatihi almuqaddasati almausufati bilkamal, ni mtu amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lidhatihi, kwa dhati yake, ajitolee kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu amwabudu Mwenyezi Mungu tu lidhatihi almuqaddasati almausufati, dhati yake ambayo imetakasika na ambayo imesifika bilkamal, kwa ukamilifu, wa tahsiniha bilkaifiyati wan nawiyya, na ile ibada kuitekeleza kwa uzuri bilkaifiyati wan nawiyya. Bilkaifia, namna gani ibada hii yafanywa, wan nawiyya, na hii ni ibada gani. Ikiwa umeingia katika sehemu hizo na ukaweza kuzidhibiti, ndipo pale utakapokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu haka ibadatihi, haki ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale unaweza ukawa lile neno lako unalomwambia Mwenyezi Mungu kila siku, iyyaka naabudu, wewe tu twakuabudu. Sasa hapo itakuwa umelitendea haki. Lakini ikiwa iyyaka naabudu hakuna mazingatio ya haya ambayo twayazungumza, itakuwa ile ni iyyaka naabudu ya kuimba tu kila siku, lakini itakuwa haina athari Yoyote katika moyo wako. Na ndipo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia inna salata, hakika swala, tanha anil fahshai wal munkar, inakataza uchafu na munkar. Unapojiona kwamba wewe waswali kila siku, iyyaka na'budu, waifanya kila siku, waisema kila siku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na wewe tu twakutaka msaada, na usipoona athari ya kuacha maasia, usipoona athari ya kuondoka katika mambo yanayomkasirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ujue kwamba ibada yako haijakuwa yamwelekea Mola kwa dhati yake, wamlekezea Mola kwa dhati yake ambaye amesifika kwa ukamilifu, na haijakuwa waifanya kwa uzuri wa namna ilivyo na sampuli ilivyo. Walihadha aidan wudia arkanul ihsan, na kwa sababu hiyo ndiyo ikawekwa zile nguzo za ihsan, liikmali wa itmami libada, kwa ajili ya kuikamilisha na kuitimiza ibada, kama hiya ma'mura, kama ilivyoamrishwa. Na ndiyo tukaelezwa wa arkanul ihsani, na nguzo za ihsan, an ta'budu Allaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kana kwamba wewe wamuona Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa wewe haumuoni Mwenyezi Mungu wakati wa muabudu haumuoni, basi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakuona. Yote haya ni misingi imewekwa thabit kwa sababu ya kuhakikishia ibada iwe katika mstari wake, ile iyyaka na'budu iwe yatendeka kiukweli. Wa hadha huwa al-asasu alladhi buniya alayhi at-tauhid, na hii ama mafuhumu haya ndiyo mafuhumu ambayo imejengwa juu yake tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa imejengwa kwenye misingi kama hii, lialla yushraka bihi shay'a, ili asipate kushirikishwa Mwenyezi Mungu kitu chochote. Wa hadha huwa maana iyyaka na'budu, na hiyo ndiyo inayokuwa maana ya iyyaka na'budu. Na kwa maana hiyo ndiyo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika kitabu Al-Quran Karim, wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa nimewaumba kwa lengo la kuniabudu. Nimewaumba kwa lengo wanaposimama kwenye ibada wawe wataniabudu mimi peke yake, illa liya'buduni. Ye imeondoshwa ile yaabuduni, ile ye imeondoshwa kwa sababu zake. Waqad dhahara hadha almaana fi kalimati la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ndiyo maana hayo yanayodhihiri katika neno la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Hapana jinsi ya Mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu wahdahu, peke yake, La sharika lahu, hana jinsi ya mshirika, hakuna jinsi ya yoyote ambaye yamstahikia yeye kupwekeshwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qatada asema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya'murukum an tukhlisu lahu al-ibada wa an tasta'inu ala amrikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawaamrisha nyinyi kwamba mumtakasie yeye ibada, zile ibada zenu ziwe mwazifanya zikiwa ziko safi, hazikuwa ndani yake na ushirikiano, ushirikina, kumshirikisha yoyote katika ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na pia mumtake msaada wa kukamilisha hizo ibada zenu na mambo yenu. Wa min hadhihi almaani, na kutokamana na maana hizi nyingi ambazo nyingine bado hatujazitaja, yaqulu almusalli, kusema yule mwenye kuswali katika nia yake, usalli lillah, na swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, usalli lillah. Walau kana salatuhu litahsili thawabi wa dar'i al'adhab labatulat salatuhu, na ingelikuwa ni mtu nia yake huswali kwa sababu ya kupata thawabu tu, hana malengo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtu huswali kwa sababu ya kuondoa adhabu, nisiposwali nitaadhibiwa, hana malengo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tumeambiwa la batulat salatuhu, ingelibatilika swala yake. Lakini tunapokuwa kwenye swala zetu twamkusudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama sura aya inavyotuambia iyyaka. Ikiwa twamkusudia Mola peke yake, basi itakuwa tumefaulu. Lakini ikiwa twamkusudia Mola pamoja na kukusudia mwingine asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa tumefeli. Ikiwa twakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengezee mambo yetu na aturehemu, twakusudia kwamba twafanya hivi ni kwa sababu ni maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna kuswali kwa desturi na swali kwa sababu Muislamu huswali, wewe waswali kidesturi, lakini waswali kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha watu waswali, na ni kwa manufaa yako wewe uliamrishwa kuswali. Swala yako wewe ukiswali haumuongezei Mwenyezi Mungu chochote katika ufalme wake, wala usiposwali haumpunguzii Mwenyezi Mungu katika ufalme wake kitu chochote, wala utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haupungui eti kwamba wewe haukuswali, wala utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauzidi eti kwamba wewe umeswali. La hasha wakalla. Waradda dhalika ba'dhum, wakaliregesha hilo baadhi yao, baadhi ya wanazuoni wakisema kaunu libadati lillah, ni kuwa ibada hufanywa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla. La yunafi, hilo halikanushi, halikatai, an yatluba ma'aha al-abdu, aifanye au aitake hiyo swala kuiswali hiyo ibada kuifanya, maa, pamoja na hiyo ibada, al-abdu, huyu mja aitake kuifanya hiyo ibada pamoja na kutarajia thawabu. Haikatazwi, haikanushi kwamba ukiswali utarajie thawabu, lakini kwanza itangulie kwamba waswali Ni faradhi na ni maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha ndiyo matarajio yawe ya pili. Wala huswali kwa sababu ya kuondoa adhabu. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie na kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fasaha wa kuzungumza. Yalikuwa yapo maneno mengi ambayo angeweza kuzungumza katika aya hiyo na ikamaanisha kwamba sisi tumwabudu yeye. Kwa nini atumie iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in? Ilikuwa yaweza Mwenyezi Mungu kutuletea ibara innana naabuduka, hakika yetu sisi twakuabudu wewe, wa ghairiha min al-amthila, na vinginevyo kutokana na mifano mingine. Ilikuwa Mwenyezi Mungu aweza tu kusema sampuli kama hiyo ama sampuli nyingine. Innana naabuduka, hakika yetu sisi twakuabudu wewe, lakini kuna maana maalum aliyoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema iyyaka, wewe tu. Bwana mmoja ambaye yeye ni mwanachuoni alitafuta mke wa kuoa awe na yeye mwanachuoni. Taban akampata, akafunga na yeye ndoa. Siku miongoni mwa masiku wako nyumbani wamepumzika, yule mke amwambia yule mumewe, napenda leo unambie maneno ambayo yatanipa faraja, maneno ambayo si marefu wala si mafupi, lakini yatanipa faraja. Utaniambia nini? Yule bwana haraka haraka akamwambia, inni uhibbuki, mimi nakupenda. Yule mke akakasirika sana. Yule bwana akaona, vipi, mbona si kawaida? Kawaida ni kwamba zauji anapoambiwa nakupenda, basi utauona uso wake umenawiri, ala wajhin taliqin, uso wa bashasha, uso umekunduka, umesikia raha kwa lile neno. Lakini yule mkewe hakusikia raha, yule bwana hakuona kile alichotarajia kwenye uso wa mkewe. Mke alikunja uso, abasat wajhaha. Kamuuliza, kwa nini baada ya kukwambia neno hilo hujapata faraja? Kwani kuna zaidi ya kukupenda? Akamwambia, hapana, lakini mimi nasoma maana ya hilo ulilolizungumza. Wewe inamaanisha hujanipenda mimi peke yake, ndio maana umeniambia inni uhibbuk, mimi nakupenda. Ingelikuwa wewe wanipenda mimi peke yake, una mwingine unayempenda na wala hakuna siku utakayenisaliti, ungeliniambia iyaki uhibbu. Sasa uliponiambia inni uhibbuki, niliona hapa kuna nafasi ya mwingine. Sasa yule bwana akamwambia, haya yaishe, iyaki uhibbuki, wewe tu nakupenda. Ndipo pale yule mke akapata faraja, akaona kwamba sasa hapa nimetamalak, hapa nimefika, hapa ndio kwangu, hapa ndio nyumbani. Maana hiyo tumeutoa huo mfano ili mtu apate kuelewa nini maana iyyaka na'budu, wewe tu Mwenyezi Mungu twakuabudu. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevua kitu kinachoitwa ashirk.
Mwenyezi Mungu amekivua. Mwanadamu anaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, awe yuko mbali na shirki. Inshallah katika darsa yetu itakayokufuata tutarakiz katika kuitafsiri tena iyyaka na'budu, na tukiendelea katika darsa hiyo tutaonesha nini shirki, kwa sababu twaishi katika ulimwengu ambao unapofanya kitu mwenzako akikuona utaona ameshika mdomo, utaona ameshika kichwa, utaona yuangalia kando. Nini shirki? Hata hili shirki. Unaposema kitu lapimwa lile neno ulilolisema, fulani, hiyo ni shirki. Unapofanya laangaliwa, hivyo ulivyofanya ni shirki. Sasa kulingana na hali hiyo, leo ulimwengu tunaoishi shirki zimejaa kila kona. Ukipiga kona ni shirki, ukinyorosha mstari ni shirki, ukirudi nyuma ni shirki, ukipanda juu ni shirki, ukishuka chini ni shirki. Kwa hiyo inshallah katika darsa yetu ya kesho, Mwenyezi Mungu atakapotupa uhai na uzima na tukafika, tutaweza kugusia katika darsa yetu nini shirki na nguzo zake, mihimili yake, kama tulivyokuwa tukiona ibada ilivyojengewa na misingi, kwamba ibada shariki kupatikaniwe hiki, kupatikaniwe kile, mafungamano yawe haya, iwe kuna kitu fulani kimeingia hapa, ndiyo ibada iweze kufikia katika upeo wa uzuri namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min alkaifiyat wan nawiyat. Hali hizo ndizo zitakazo kutueleza leo ama kesho nini maana ya shirki na maana nyingine zingine ambazo tumeziacha katika kuitafsiri iyyaka na'budu tutazipata kesho inshallah. Bado tutarakiz katika kutafsiri. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma asrif 'anna as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma rabbana taqabbal siyamana, Allahumma rabbana taqabbal salatana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana ya ilaha al-awwalin wal akhirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.